Imani yuko wapi?
Shikamoo mama.
Sina haja na salamu zako, na haja na Imani.
Huyu madevu yuko wapi? Ndo anachomaanisha huyu.
Madevu ndo nani?
Kwani hapa ndani tuna madevu wangapi?
Ah, shikamoo.
Pasha unafiki wewe. Shikamoo ndo nini?
Sikufuata shikamoo. Nakuuliza mpaka saizi Amina yuko wapi? Amina amepotea, huja kuja ukaniambia, huja kuja ukanipa taarifa, hutafuti. Wewe upo huko tu na vifungu na kukuna nazi, basi hilo ndo unalolijua.
Hapana mama, hili jambo la Amina kupotea kwangu lilikuwa zito sana. Kwa hiyo bado nalishughulikia na nilikuwa nitakuja kupatia taarifa.
Sasa kwako wewe ilikuwa zito ulooa, mimi nilomzaa
Huyu mama usimshekee huyu, unamshekea nini? Mbona tunapoteza time bwana?
ama nawe muhusika pia nao kupotea kwa mwanangu?
Hapana mama, wakosea kusema hivyo.
Sijakosea. Kama nilikuwa nakosea, kama unajua wazi ni makosa nikisema hivyo, ungekuja ukanitaarifu. Mpaka sasa hivi ushakwenda polisi?
Polisi sijaenda, lakini serikali ya mtaa wote wanafahamu hili jambo.
Hebu mama shikia hii pombe. Wewe unamshekea shekea. Wewe unamshekea shekea sana huyu shenzi kabisa huyu njoo hapa. Wewe unamshekea sana huyu. Wewe nakuzibua zibua sasa hivi wewe. Amina yuko wapi?
Sasa sikiza nikwambie, mimi sasa nenda zangu, nataka jibu hili kutoka kwako. Mwanangu amepatikana ama hajapatikana? Kwa heri.
Wasikia wewe? Ole wako Amina asipatikane. Ole wako. Una bahati huyu bibi ameshika. Lakini ningekupiga vichwa wewe. Ole wako hapo. Shenzi kabisa. Jinga kabisa.
My dear, my sweetheart, kama peremende sijakanifanya nikawa kama mende. Kwenye uchafu naishi, kwenye usafi naishi. Imani, Imani, kakaangu vipi? Vipi mwanzo?
Salama.
Mbona tunapitana kama magari barabarani?
Samahani kaka, ila yaliyonifika leo ni makubwa sana.
Ah, hata kama umefikwa na yapi, lakini rafiki yako wa karibu, ndugu yako wa karibu ni mimi hapa, uje unishauri, tujue tunafanyaje. Ndio unanipita hivi
Sifikiri chochote zaidi ya kupata mzee Makusanya aniambie mke wangu yuko wapi.
we. Sasa kaka Imani, unajua hapa ndio kidogo unanichanganya. Kunahitaji subra tena ya hali ya juu. Yaani wewe hivi na kuruhusu unaenda kwa Makusanya, ili timbwili utalianzia wapi ulimalizie wapi ndugu yangu?
Kwa hiyo bro, Makusanya ana nini? Makusanya ana nini? Kwanza wewe ndiye ambaye ulikuwa uko mbele mbele pale kwamba tudili na Makusanya, mbona sasa hivi umebadilika?
Sijabadilika yani kwa kwamba ati nakukwepa, lakini nataka kidogo tu, tupate nguvu. Unajua huyu shemegi unasema alipotelea wapi? Hospitali, si ndio?
Sikiza Mayuga, mara ya mwisho tuenda hospitali tulienda na Makusanya. Kufika pale mke wangu hayuko. Kwa hiyo ambaye atakuwa yajua mke wangu yuko wapi si mwingine ni Makusanya.
Subra vuta heri, wengine wanavuta hata bangi, lakini wewe vuta kheri. Nakuambia hivi, waona pale hospitali ulikwenda wewe,
Eh, mimi nilienda,
ulipofika pale ukaonana na mhudumu yote wa hospitali,
si daktari ndiye nilionana naye na tukaingia paka kwenye chumba ambacho alikuwa amelazwa Amina,
daktari akasema haswa twende kwa daktari tukakae naye tujue kwamba je, aliponyokaje ponyokaje wale hospitali, alafu ndo tukitoka pale tutakuwa tuna nguvu sasa.
hayuko.
Kwenda kwa Makusanya itakuwa kazi ndogo ndugu yangu. Yaani tunaanzaje kwa Makusanya tu? Ah, we
Ah, sawa basi sisi tuende zetu kwa daktari.
Kwa daktari eh?
Eh.
Ah, kweli sasa.
Bibi.
Marahaba.
Dawa ndio hizi hapa nimepata bibi.
Kuna ule mti wa ndio huu. Sasa nenda kazibandike huko ndani, alafu mtoe huyo msichana mlete hapa apate hichi kijua, manake ili jua pia ni dawa.
Ndio bibi. Sawa sawa. Okay, sawa bibi.
Haya, haraka.
Haya, haya. Uko sawa? Nini? Maji? Sasa subiri nakuletea sasa hivi. Pole. Haya, maji ndio haya hapa. Jitahidi, jitahidi. Pole. Utakuwa sawa. Pole sana.
Mbona hutoki?
Twaja bibi, twaja.
Mtoe huyo.
Hali zake sio nzuri. Namwambia jitahidi, jitahidi dada. Pole pole.
Kazana, kazana umtoe aje apate ili jua, tangu akae huko ndani ni muda mrefu.
Pole pole, utakuwa sawa. Utakuwa sawa. Pole pole dada, utakuwa sawa. Jitahidi, jitahidi, jitahidi.
Pole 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 bibi, utapoa. Pole bibi, kazana kazana kazana.
Pole pole. Sawa.
Naona pia yuanza kupata nafuu.
Kaa hapa. Pole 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 pole.
Wajua ili jua ni dawa pia.
Ndiyo bibi.
Haya, mwache apate hicho kijua, hiyo dawa itokote aje aitumie.
Daktari, daktari.
Naam.
Ay, habari ya jioni.
Nzuri, sijui nyinyi.
Salama. Tunaweza tukaingia?
Karibuni.
Karibu kaka. Naona usafi usafi. Pole kidogo, najua tumekusumbua kwa sababu ulikuwa na kazi zako na leo labda ni siku ya mapumziko, lakini kuna jambo ambalo kidogo linatusumbua akili kwa sababu kuna kakangu hapa masiku matatu manne ambayo yamepita, kuletwa mgonjwa ambaye ni mke wake, lakini taarifa ambazo zimefikia dakika za mwisho kwamba mgonjwa amepotea. Sasa tunashindwa, ili tupate uhakika ni kwako sasa, madam. Sijui ni kama ni kweli ili swala kama mke wake alipotea kwenye hospitali yako.
Ukweli aliletwa na akapotea. Bwana Imani, pole kwa kupoteza mke wako, lakini ile time ulivyoondoka nilijaribu kuangalia kila mahali, lakini sikumpata. Na kupotea kwa mke wako ni chanzo cha mimi kusimamishwa kazini.
Ha? Ina maana madam, ina maana sio umesimamishwa kazi. Pole sana, pole sana na yataisha, utarudi kazini. Lakini hivi Huyu Makusanya unasema alimleta kweli?
Ndiyo, alimleta.
Ai.
Ndio maana kaka, mimi nikakwambia mtu sahihi wa kujua mke wangu yuko wapi si mwingine ni Makusanya. Kwa hiyo sisi hatuna budi kwenda kwa Makusanya, na lolote lile litakalokuwa naliwe, lakini Makusanya atupe majibu ya mke wangu yuko wapi.
Okay, hata mimi nakubaliana na wewe katika hili, nakubaliana na wewe.
Pole daktari kwa kusimamishwa kazi, ila niahidi tutashirikiana ili tuweze kujua mwafaka wa hili jambo, na wewe urudi katika kazi zako kama kawaida.
Sawa.
Ajua siku baada ya siku ndio kama hivi, yani swala linazidi kuwa gumu. Lakini haya, acha tuombe Mungu eh?
Ah, karibuni.
Kaka.
Makusanya, twende kwa Makusanya.
Mbona anatutaka nini lakini?
Ni sahihi mguu wangu mpaka kwa Makusanya. Huyu Makusanya lazima niambie mimi mke wangu amemweka wapi.
Hata mimi naiona.
Lakini mbona una nguvu kaka?
Lakini kaka, unajua sisi kweli tunaenda kwa Makusanya na daktari ametuambia alimleta ukweli. Sasa mimi nafikiria hebu acha tukapumzike nyumbani, alafu tujikariri vizuri, siku ya kesho inayofuata tutaenda kwa Makusanya. Lakini sasa hivi hebu angalia, tumetoka hapa kuchukua haya, turudi tena kwa Makusanya. Hebu tuangalie kidogo hapa, at least pia nao ukapumzike. Kakaangu mimi unajua yote tisa, lakini pia mwili wako unaambiwa jitahadhari, msaidie mwenzako kama mwenyewe uko salama.
Kaka, mimi nahisi wewe muogopa Makusanya.
Mimi sio kumwogopa, lakini tu angalia wewe, umekunywa chai bado? Hata kama ndiyo ni mke wako unampenda, lakini angalia afya yako kwanza. Sasa ndugu yangu, ili jua kali hivi ninavyopiga, alafu tumefika kwa Makusanya pale, hey, umeanguka chini, mimi nafanyaje? Hebu kawajimwalie maji mwanzo ule upate nguvu vizuri. Tukienda tukakabiliana naye tutashinda nawe. Tafadhali mimi nakuomba, yani twende nyumbani.
Hivi mjomba ameficha nini hapa ndani? Leo naivunja hii liwalo na liwe.
Mtoto huyu mtoto lazima leo anikubali, lazima awe wangu mtoto. Toto, mambo
Poa.
toka wapi huku? Unaona mambo yenyewe, mtoto mweupe pepe, yaani utadhani kilo 2 yani za unga wa sima. Sasa hakuna mtu anachoona eh?
Ongea bana, chenye nataka kuongea, mimi nachelewa.
Salala naanzaje mimi mtiifu?
Sasa uongee.
Usijali, naongea mimi. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuelezee. Kitu chenyewe mimi huwa nikikuona hivi, nikikuona tu moyo huo unapiga yaani utadhani vile vita vya Ukraine na Russia yani. Mimi bwana, mimi nimetokea kukupenda bwana. Nimekanyaga mavi au vipi?
Yaani wewe, mimi, yaani namna hiyo
Ukanipende mimi. Utanianzia?
Mimi nakwambia hivi, unaona? Siku ukinikubalia mimi, yaani siku utakayonikubali, yaani mtoto wetu wa kwanza atakuwa mzungu.
Wewe unaweza kunizalisha mimi mzungu wewe?
Ah. Atakuwa albino.
Yaani kaka yangu akamuoe dada yako, alafu na wewe uje nioe mimi. Hizo ni akili kweli? Wewe naona mchanganyikiwa, wewe usinipotezee time yangu.
Sasa nachanganyikiwa vipi tena? Kwani mimi nakosea wapi? Mistari niliyoimwaga ndio yenyewe. Alafu sasa naambia napoteza muda. Lakini inaweza kuwa kuna sehemu nakosea.
Niache mjomba. Mjomba, niache.
Hatima kuisha hapa imeshafikia mwisho. Njia nyeupe hii.
Unajisahau lakini mjomba. Kumbuka kuna siri ya mimi na wewe mjomba. Jinsi unavyonifukuza. Kumbuka siri si siri tena. Mimi naenda. Utanikumbuka mjomba. Mjomba, mimi naenda.
Mjomba. Subiri mjomba. Tafadhali. Mjomba tafadhali. Tafadhali mjomba, tafadhali mjomba. Nakuomba mjomba. Chonde chonde mjomba. Tafadhali. Hakuna kwenda, hakuna kwenda mjomba.
Hey, madam. Umetuona ndo tukimbia?
Hata sijawakimbia.
Habari yako mama?
Nzuri, nilikuwa natoka kidogo tu. Karibuni mkae.
Atukae. Unajua kilichotuleta?
Najua.
Vipi?
Najua. Nitalipa, nipeni muda mpaka mwisho wa mwezi.
Muda tumekupa zaidi ya miezi 6 mama. Sasa hivi ni kurudisha pesa za watu.
Ni kweli. Nilikuwa na matatizo.
Matatizo kila mtu ako nayo mama.
Vipi hapa? Vipi? Vipi? Kuna nini hapa? Mimi sijaibia mtu. Mimi sijaiba.
Mama, mimi siongei na huyu, naongea na wewe. Vipi?
Nimekusikia.
Mama, pesa za watu zinatakikana.
Nipeni muda mpaka mwisho wa mwezi.
Tushakupa mama. Sasa hivi hatuna muda tena.
Wewe pesa zipi? Mbona mimi sielewi, mimi sijaiba pesa zipi?
Pana lako lipi hapa? Pana lako lipi hapa? Hebu kwenda.
Mama, sisi tunaongea na wewe, tuongee na huyu.
Tuacha saa hii mpaka ikifika jioni tunarudi hapa. Na tukirudi hapa itakuwa lugha si hii tena. Itakuwa lugha ni nyingine.
Sisi twaenda, tukirudi hapa vitu vyote twachukua na tutakuwa hatuna tena story na yeye.
Sawa.
Nakwambia hakuna mtu atafanya lolote hapa. Mna wazimu nini? Mtu unapiga vichwa hapa.
Mtiifu. Mtiifu mwanangu. Ona matatizo yote wewe ndo ambayo yasababisha.
Mama, mimi sijaiba lakini.
Hao ni watu wa mikopo. Mimi mwenzako natafuta pesa, nang'ang'ana, nafanya biashara, natafuta pesa nikiweka ndani, wewe waja waziba wewe na kunywa pombe. Sasa angalia vile ambavyo unasababisha matatizo. Watakuja beba kila kitu hapa ndani, alafu sisi tutashika mti huku.
Huu ushakuwa msala huu.
Kaka. Kaka. Chakula tayari.
Na stress sana. Stress wa. Pika wale wanazi.
Ndio kaka, siwajua mambo yangu.
Hawa nijulie mwana nakipenda kichwa.
Vipi ndo alizoesha hivi?
Tamu sana.
Nini kaka? Basi kunywa maji.
Ngoja.
Nini kaka?
Inakuwa yani mbona kama kuna mtu nimemuona hapa au lakini hapa mbona kama nimemuona kivulivuli cha Mayuga kama vipi? Huwa ashakuwa Mayuga au vipi? Au macho yangu yanazingua? Huyu ashakuwa Mayuga, huyu lazima ashakuwa Mayuga. Ameanza kale kamchezo ka kunikimbia kimbia huyu. Mimi cha kufanya hapa, afadhali niende kwa Makusanya. Makusanya nipatie utajiri kabisa, lakini kupitia huyu jamaa. Yaani Makusanya. Mayuga. Niambie mwanangu.
Ah, poa, alikuwa anajisaidia tu kidogo.
Maisha zetu zaendana. Basi sasa hivi nilikuwa nakutaji. Sasa hivi.
Ah.
Mkono nataka hela mkono.
Tulikuwa tumeongea nini?
Hiyo alinusu. Mkono nataka hela mkono.
Ah, yale ambayo tuliongea pale kwa mlamu wako eh?
Hiyo alinusu kabisa. Mkono nataka hela mkono. Usicheleweshe cheleweshe bwana. Fanya mambo yako. Salala. Mwanangu wewe. Umefanya mambo amekuwa mambo. Sawa bwana. Hii ni mwage au nimalize? Acha nikongeze pombe nyingine tu inatosha.
Yaani njia yote kuiona hiyo mpaka uje nigonge mimi. Na kuonya, nikikuona tena na Fatuma unatembea naye, kitu kibaya mbeleni kitakufuata wewe.
Pole sana, pole sana Amina, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mama, usijali, ninakuombea Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Naona dawa yaendelea kuchemka pale jikoni, basi usijifanye mnyonge sana vile, Furahi kidogo. Naomba nikuimbie nyimbo kidogo ili uhisi faraja katika moyo wako. Sawa. Pendo la zamani lilonikondesha, walihitaji anini kunikumbusha? Pendo la zamani ukinikumbusha, ujue moyoni wanisikitisha. Walitaji nalo limekwisha, nalo limekwisha. Sijali, utapona.
Bibi huyo.
Shikamoo bibi.
Maraba. Leo unkumbuka?
Hapana bibi. Hapana bibi.
Umpotea muda mrefu sana.
Hapana bibi, kazi unajua tena kushughulika shughulika.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Na mzigo wako hapa.
Asante sana. Karibu.
Asante sana.
Twende ndani.
Asante. Uache kazi zako hizi bibi.
Wazee miguu yanisumbua. Aiwe.
Taratibu basi.
Niko sawa.